Ni wewe peke yako, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako Bwana, wa kupewa sifa na utukufu na heshima na mamlaka yote na enzi yote na heshima Bwana, wa kupewa
Sifa na utukufu na heshima ni wewe.
Bwana, wa kupewa. Yes, Jesus. Wewe Yesu, wewe Yesu, Bwana wa kupewa sifa
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe mwenye
na utukufu Yesu, peke yako Bwana, peke yako Yesu, peke yako wa kupewa sifa.
ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe mwenye
Peke yako, peke yako unastahili, hakuna kama wewe. Kwa mara nyingine tunasema wa kupewa
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe.
uhai wetu mikononi mwako. Yes.
Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe jioni ya leo. Asante kwa muda huu na majira kama haya, unaenda kusema na watoto wako kila mahali waliko, walio nyumbani, walio barabarani, walio maeneo tofauti tofauti ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii. Heshima ni ya kwako na utukufu ni wa kwako, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wetu, utupe hekima na maarifa na ufunuo mpya kabisa utokao kwako jioni ya leo, ambayo ni siku yetu ya sita ya semina, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Nami naachilia nguvu za Mungu kila mahali kwa kila mmoja ambaye anasikiliza mafundisho haya, anatutazama moja kwa moja kutoka kwenye madhabahu hii ya Moravian Tabata, Tanzania. E Baba, ule upako wako wa maombi ambao umetuatamia mahali hapa, uwafunike na wao. Pigana hiyo vita upande wetu, pigana hiyo vita upande wao, waponye, wafungue na kuwaweka huru. Wainue e Bwana, wape nguvu tena ya kusimama na kuendelea mbele. Nami ninatangaza ushindi wa vita kwa kila vita ambayo hayo majoka na wana wa majoka waliyaleta kwenye maisha yao, waliweka kwenye maisha yao. Damu ya Yesu ipambane naye, ipigane naye na kumwondolea uhalali kabisa wa kuendelea kukaa na kuishi na kuwatesa na kuwafuatilia, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Tukae. Semina yetu ina somo linalosema kwa habari ya maombi ya vita, ikiwa leo ni siku yetu ya sita, na tunajifunza zaidi kwa habari ya uzao wa mwanamke, na tunashughulikia uhalali alio nao shetani kwa uzao wa mwanamke katika ulimwengu wa roho. Tunamshughulikia shetani na uhalali wake alio nao kwa uzao wa mwanamke katika ulimwengu wa roho, na huyo shetani kuonekana kwake kwa sura na mfano wa joka. Huyo shetani kuonekana kwake kwa mfano na sura ya joka.
Wazi wazi kwa njia ya ndoto. Zile ndoto za hayo majoka mziandike, uzitunze kwa muda kidogo. Omba sawasawa na neno ambalo Yesu ameruhusu kupitia semina hii uendelee kusikia na kujifunza. Achilia baadhi ya mistari ya Biblia ambayo Roho Mtakatifu anatupa mahali hapa. Haleluya, haleluya. Anaweza akaonekana kwa njia ya ndoto wazi wazi kabisa. Ana kichwa zaidi ya kimoja, ana vichwa vingi, ana rangi tofauti tofauti, ana rangi tofauti tofauti. Na tumemwangalia mwanamke kwa sura mbili: mwanamke kama mama, mwanamke kama kanisa. Kanisa kwa sura mbili: kanisa kama jengo, kanisa kama mtu ambaye ni mwili wa Kristo. Mwanamke kama mama anao uzao wake ambao ni watoto. Mwanamke kama kanisa, kanisa kama jengo, na yeye ana watoto, anao uzao ambao ni washarika au washirika wa lile kanisa. Kanisa kama mtu ambaye ni mwili wa Kristo, na yeye anao watoto, lakini pia anao uzao. Aina mbalimbali ya mafanikio yako na mipango mbalimbali ya mafanikio yako, ipe jina linaitwa uzao au mtoto, ili unapokuwa unapambana sasa ujue namna ya kupambana na huyo nyoka, shetani mwenyewe kwa sura ya huyo joka. Na nilikwambia sifa mojawapo kubwa ya mama, mama au mwanamke ana uwezo wa kuzaa, anao uwezo wa kuzaa, anao uwezo wa kubeba ile mimba, anao huo uwezo, ana uwezo wa kupewa mbegu za uzazi katika ulimwengu wa roho. Nenda unaangalia zile maana za yule mwanamke. Mama lazima azae, mwanamke lazima azae. Ukiona hazai, lazima sasa uanze kuingia sana katika ulimwengu wa roho. Kama ni ulimwengu wa mwili, basi waone madaktari husika, lakini usiache kupambana. Sifa nyingine ya mama, anaweza kulea watoto, anaweza kubeba watoto, anaweza kuwalisha watoto. Haijalishi kwenye tumbo la uzazi kuna watoto wangapi. Na dada mmoja aliniambia, mwalimu, mimi nataka uniombee Mungu anipe mapacha watatu. Nikasema una uhakika? Na uhakika. Tukaomba. Uzao wa kwanza akatokea mmoja, akasema mwalimu bado. Uzao wa pili akatokea mmoja, mwalimu bado. Tukaomba tena. Uzao wa tatu wakatokea watatu. Kwa hiyo huyu mama hakati tamaa. Mwanamke hakati tamaa, lazima aendelee kuzaa, lazima maono yaongezeke, lazima mipaka ifunguke, paongezeke, pakue. Sema amen, sema amen. Na alibeba wale watoto mapacha watatu tumboni wakiwa na kilo mbili, mbili na nusu, mbili na nusu, mbili na nusu, mbili na nusu. Kwa hiyo tumbo la uzazi la huyu mama lilikuwa na kilo ngapi? Asante. Mama, mwanamke hakati tamaa. Akiwa na ujauzito wa miezi 3, ni ujauzito wa kawaida wa mama wa kawaida wa miezi 9. Alikuwa anakula ugali asubuhi, ugali mchana, ugali jioni, na hashibi. Watoto aliowabeba walimpa aina fulani ya maisha. Kwa hiyo unaweza ukaona katika ulimwengu wa roho, mwanamke kama mama hakati tamaa, mwanamke kama kanisa jengo hakati tamaa, mwanamke kama mwili wa Kristo hakati tamaa. Haleluya! Mpaka afike mwisho wa yale maono na aendelee kuzaa zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Vita inapotokea kwa huyu mama, kuna vita za aina nyingi sana wakati wa ule ujauzito au wakati wa ile mimba. Mimba inaweza ikaharibika, mimba inaweza ikapotea. Kwa wale mnao waombea sana wakina mama, kuna mimba zinapotea tu, kaibeba vizuri lakini imepotea. Mtoto anaweza akazaliwa akafa, au mtoto akafia tumboni. Haya ni matatizo Mara nyingi sana yanamkuta mama ambaye ana mimba, anajiandaa kwenda kuzaa. Lakini kuna wakina mama akibeba mimba lazima awekwe bed rest, hali inakuwa mbaya, mpambano unakuwa mzito. Na kuna kina mama ambao wanazaa kabla ya wakati, hafiki miezi 9. Hiyo ni vita katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unakataa kuzaa kabla ya wakati, sema amen. Lakini pia kuna wakina mama ni tasa, ana utasa, lazima kupambana na kuuondoa. Lakini kuna lugha nyingine za kidaktari wanasema mirija imeziba, kizazi kiliondolewa kutokana na matatizo, uvimbe kwenye uzazi, vimbe kwenye mirija ya uzazi. Kuna lugha nyingi zinaongelewa za daktari kwa huyo mama. Kwa wale, kuna wengine hawabebi ujauzito kabisa, siku zao zimekoma wakiwa bado wadogo, hawajafika ule umri wa uzee. Kwa lazima uendelee kuomba. Au wengine hawapati siku zao kabisa, au wengine siku zao zinapitiliza, siku zake za mwezi zinapitiliza, siku zake za kuzaa zinapitiliza. Lazima tunapoingia rohoni tunapambana sana. Naongea na wapambanaji hapa. Yes. Kwa hiyo hayo ni mapambano katika ulimwengu wa roho. Muda wake wa kuzaa unaweza ukawa na mapambano. Hizi ni vita katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12. Ufunuo sura ile ya 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tazama ubao mwalimu, alafu tusome kwa pamoja. Tuanze kusoma. Na ishara kuu, ongeza sauti. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua, na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba. Rudia tena, naye alikuwa ana mimba, akilia, akiwa na uchungu na kuumwa katika kuzaa. Weka pause. Mwanamke kama mama, mwanamke kama kanisa, kanisa kama jengo, kanisa kama mtu ambao ni mwili wa Kristo. Alikuwa na mimba akilia, akiwa na uchungu na kuumwa katika kuzaa. Kwa nini huyu mama alipitia mazingira kama haya? Mstari unaofuata, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Hii ndio ilisababisha kwa nini yule mama mwanamke mwenye mimba analia, kwa sababu mbele yake ishara, maana yake hii picha ilionekana wazi wazi kabisa, ilionekana mbinguni. Yule joka unamuona wapi? Joka kubwa jekundu lilikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Na mkia wake unakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na lile joka, rudia tena, na lile joka likasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Weka pause kidogo. Lile joka likasimama mbele ya yule mwanamke, mwanamke kama mama, mwanamke kama kanisa, kanisa kama jengo, kanisa kama mtu ambao ni mwili wa Kristo, likasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa. Akizaa tu mtamla yule mtoto. Mstari wa 7. Mstari wa 7 tusome. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na lile joka. Lile joka nalo likapigana nao pamoja na malaika zake. Tuendelee. Lakini hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Subiri kidogo.
Wakati hii vita inapiganwa, hawajatuambia walitumia siku ngapi, masaa mangapi, ila walipigana mpaka wakaliondoa lile joka, wakalishinda lile joka, lakini hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Pambana kiasi kwamba mahali unapoliona lisionekane tena. Amen. Tuendelee. Lile joka kuu likatupwa, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika wake wakatupwa pamoja naye. Tuendelee. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Baada ya kupigwa na kutolewa mahali pake, Biblia inasema nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu. Kila mara unapomaliza kuomba kwako, usisahau huo mstari, tangaza wokovu. Sasa kumekuwa wokovu kwa Mungu wetu. Tangaza, endelea kutangaza. Kadri unavyoendelea kutangaza, kuna mabadiliko yatatokea kwenye yale maeneo ambayo huyo joka alikuwa anaonekana. Mahali anaonekana anaingia ni njia yake na mlango wake. Mahali anapoishiria, unapomuona ameishiria, ni mahali pake pa kukaa. Kila mara unapomwombea, tangaza wokovu, achilia ufalme wa Mungu wetu kwenye yale maeneo. Haleluya, haleluya. Tangaza wokovu na ufalme wa Mungu ndani ya tumbo la uzazi kwa huyo mwanamke, mwanamke kama mama kwa watoto wake aliowazaa na ambao bado hajawazaa. Achilia wokovu. Mtagundua hili joka lilipoonekana kwenye familia ya Adam na mkewe, walikuwa bado hawajazaa watoto. Walipokuja kuzaa watoto wao, Kaini na Habili, Kaini alimuua ndugu yake Habili, tena alimwambia twende uwandani. Ikawa walipokuwa hapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Nimemuuliza Roho Mtakatifu maswali, kwa nini Habili hakujua anaambiwa twende uwandani na nduguye kwamba anaenda kufa? Kwa nini hakushtuliwa mapema asiende naye uwandani? Kwa nini lile joka wakati linazungumza na mwanamke, huyu mwanamke hakuinuka kupambana? Kwa nini wakati Mungu alimpa Adam maagizo akayaacha, akasikiliza sauti ya mkewe ambayo ni maagizo ya lile joka? Na Mungu akamwambia, unasema uko uchi na wewe umekula matunda ya ule mti niliokuagiza usile. Yaani maswali yangu yako hapa, kwa nini hawakushtuliwa mapema? Lakini unapoona Biblia inaandika mifano, inatusaidia sisi wa kizazi hiki kuingia kwenye maombi ya vita, kwamba inaweza ikawa namna hii. Ndio, yanaweza akatokea kama haya kabisa linapoonekana. Sasa kumbuka uhalali wa lile joka. Nitarudia kidogo kwa haraka kidogo kwa wale wanaonisikiliza kwa mara ya kwanza. Lile joka lina uhalali kwa sababu nyingi zifuatazo. Uhalali wa kwanza, familia zote zenye historia ya kuabudu miungu. Kuna miungu ya ukoo, kuna miungu ya makabila, kuna miungu ya familia, kuna miungu ina majina majina, majoka ya bibi, majoka ya babu, majoka ya familia, miungu ya babu, miungu ya bibi. Na ukifuatilia historia watakwambia anaishi wapi, anao uhalali. Ndio maana kwa nini mnamuona anawatokea, na akikutokea anakutokea na vita. Uhalali wa pili, familia ambazo zina viti vya enzi kwenye ule ukoo na nyumbani, huo nao ni uhalali wake, hapo ni mahali pake anapenda kukaa.
Uhalali wa tatu, wale waliokula udongo, ni mahali pa huyo joka kuishi na kukaa, anaingia na kutoka kama kwake. Bwana akamwambia nyoka, Shetani, umetoka wapi? Nimetoka kutembea tembea huku na huko, nimezunguka zunguka huku na huko na humo. Haleluya, haleluya waombaji. Ana uhalali, ana uhalali. Ombea sana hilo tumbo la uzazi, ombea watoto, lakini ombea uchumi wako pia, ombea maisha yako ya ndoa, ombea maisha yako ya mahusiano. Pambana, pambana, pambana. Uhalali wa nne, watu wanaokula mchele mwingi mbichi, barafu, simenti, mkaa, makaratasi, magodoro, uchafu wa chooni, anakula nguo na hawezi kula chakula kingine, lazima ashibe haya tu. Na ile simenti unajua ikiingia kule mwilini haigandi, haigandi. Kwa ujue huu ni ulimwengu wa roho. Uhalali wa tano, familia ambazo ndugu wao ndani ya ile familia, ukoo wa baba, ukoo wa mama, ulikoolewa, ulikooa, kuna historia ya waganga wa kienyeji, kuna historia ya washirikina tunaowajua na tusiowajua. Hii nayo ni vita nyingine, kwa sababu hawa ni watoto wa shetani. Tumesema sana siku zilizopita, hawa ni wana wa Ibilisi. Shetani ana wana wake, shetani ana watoto wake, watoto wa majoka, kizazi cha huyo joka, wana wa huyo nyoka wapo, wapo, na nilikupa mistari ya kutosha. Uhalali wa sita, dhambi ya uzinzi, uzinzi wa aina zote, uzinzi, malaya, zinaa, ukahaba, uasherati. Haya ni mazingira ya yule joka kukaa. Utaolewa na majoka, utazini na majoka, utazini na watu usiowajua kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo ingia katika ulimwengu wa roho, lawama weka pembeni, pambana. Sema amina. Uhalali wa saba, uhalali wa saba, yeyote ambaye aliwahi kwenda kwa waganga wa kienyeji na akatibiwa, hawa nao wana majoka yao. Sasa hapa utawashughulikia kwa kujua au kwa kutokujua. Kuna watu wengi sana kadi wanavyokuwa wakubwa wanashangaa wanachale kwenye miili yao na hawajui zimetokana wapi na nini. Sasa waganga wa kienyeji ndio staili yao, au wazee wa mila au wazee wa ukoo huwa wanawachanja. Haya nayo ni mambo mabaya. Yule joka anahalalishwa kupitia damu ya yule mtu aliyechanjwa chale kuingia ndani ya mwili wake. Mahali popote ulipochanjwa ni mlango wa majoka na wana wake, mlango wa wachawi, mlango wa waganga, mlango wa malaika zake, pamoja na roho ya mauti na magonjwa ya mauti na roho ya kukataliwa. Kwa hiyo unahitaji sana kuomba na kujiombea kwa bidii. Uhalali wa nani? Shetani kwa sura ya joka ana uwezo wa kukaa kwenye ardhi. Si kila ardhi, ardhi yenye matambiko, maagano na mazindiko ni maeneo yake ya kukaa. Ibada za mila na desturi zinazounganisha ardhi na ibada, ardhi na maagano, ardhi na matambiko. Kwa hiyo watu wanaweka ndani ya ardhi haya mambo, yale majoka yataishi kwenye ardhi za mashamba, ardhi za maduka, ardhi mbalimbali mnazozikumbuka, msizozikumbuka. Kwa kufanya hivyo mnamhalalisha adui, mnayahalalisha majoka kukaa na kumiliki yale maeneo na kutawala yale maeneo. Na watu wanaoishi kwenye ardhi za namna hii ambazo hazikufanyiwa maombi ya kutosha, vita yao na majoka ni kubwa. Unayaua wazi wazi, makubwa kwa madogo, kwa wingi wake. Haleluya. Uhalali wa 10, majoka yanayoonekana na yasiyoonekana. Uhalali wa 11, mapambo.
Mapambo yenye mapicha ya majoka, vinywaji vyenye jina la nyoka. Naongea na watu hapa, heleni, chain, mikufu, picha, viatu, nguo. Ana uhalali, anao uhalali. Kwa unapopambana, si tu kwamba zile nguo, zile picha utakemea tu kwa jina Yesu ziondoke. Hapana, baada ya maombi zichome moto, ziondoe kwenye himaya yako, ziondoe kwenye maisha yako, kazichome moto. Lakini pia kuna watu huwa wanasikia kama kamba inatembea mwilini. Huyo ni joka, kusikia vitu vinatembea tembea mwilini, lakini hakikisha unasikia kama kamba, unasikia kama kamba inayozunguka ndani ya ule mwili. Lakini pia uhalali wangapi nimefika? Wa 12, si ndio? Uhalali wa 12, makundi kwa makundi ya watumishi wa Mungu au huduma mbalimbali ambazo zimembeba Yesu aliye hai. Ziko huduma na ni nzuri kabisa, zina jina la Yesu aliye hai, na zenyewe kuna wakati zina mapambano. Mwe mnaangalia kwenye maombi yenu mnavyopigana naye, akisimama mbele ya hiyo huduma, akisimama mbele ya watumishi. Tunao wachungaji wazuri, tuna wainjilisti wazuri, tuna manabii wazuri, tuna walimu wazuri. Naongea na watu hapa, mpambano. Yule joka atapambana na yule mtumishi na watoto wa yule mtumishi na huduma aliyopewa. Biblia inasema yule joka akaenda akafanya vita na wazaliwa wale waliobakia wanaozishika amri za Mungu na kuwa ushuhuda duniani. Ana vita nao tu kwa sababu wamembeba Yesu. Majoka yanayozunguka zunguka, yanatembea tembea, yanaingia humu na humo, yanatafuta kuondoa ulichopewa, kuharibu ulichopewa. Yule joka amesimama mbele ya yule mwanamke, ana mimba, analia, ana utungu na kuumwa katika kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Ukiona huduma haiendi, hauzai inavyotakiwa, yaani maono uliokuwa unayaona na unavyokwenda sivyo unavyoona, maana yake pambana na yule joka. Amen. Amen. Ayubu alikuwa mkamilifu kwa Bwana, lakini joka Lewiathani alimiliki wakati Ayubu anatungiwa mimba. Haijalishi unaelekea wapi, usipotafuta chanzo chake ulicho nacho. Haleluya, haleluya, haleluya. Vita inapokuwa kubwa namna hii, ufanyeje? Mpambano unapokuwa mkubwa namna hii, ufanyeje? Ushughulikeje? Hatua yangu ya kwanza leo ninayokupa, hatua ya kwanza ninayokupa leo, jizoweze kuomba maombi ya kufunga mara kwa mara. Jizoweze kuomba, kufanya maombi ya mfungo mara kwa mara. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 17, Mathayo mstari wa 14 mpaka wa 21. Nipe huo mstari kwa haraka kidogo. Mathayo sura ile ya 17 mstari wa 14 mpaka wa 21. Mathayo sura ile ya 17. Mathayo wa 14 mpaka wa 21. Nifike alafu tusome. Fungua Biblia yako. Mathayo 7 mstari wa 14 mpaka wa 21. Okay. Tuanze kusoma. Nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti. Mathayo sura ya 17, sura ya 17 mstari ule wa 14, nitakusomea kwa Kiswahili. Mleteni kwangu huku. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka, Yule kijana akapona tangu saa ile. Mstari wa 19. Kisha wale wanafunzi, haya tusome. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini naambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima hii. Kuna mstari mmeuruka, tasoma Biblia yangu. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Okay, mstari wa 21 ndio ninaotafuta. Lakini la namna hii, tusome. Lakini la namna hii alitoki ila kwa kusali na kufunga. Ya aina hii, imarisha maombi yako kwa kusali na kuomba. Yakobo 5:16 anasema alikuja na hila nyingi, mipango mingi mibaya pamoja na magonjwa. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Nitarudia na wewe mstari wa 13. Haleluya. Mstari wa 13 tusome. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Kutwaa silaha ni kubeba silaha zote. Lazima usome sana neno, lazima uwe na mistari ya kutosha inayobeba vita, mapambano ndani yake. Beba silaha zote. Biblia inasema zote. Yaani ukiwa unamshambulia yule joka, mshambulie kwa silaha zote. Tumia baadhi ya mistari mingi ambayo Mungu anakupa kulingana na homework yako ya kusoma Biblia, namna ya kupambana naye. Beba hizo silaha, tumia hizo silaha kwa wingi wake. Biblia inasema uzao wa lile joka utawaponda visigino. Uzao wake maana yake mapepo yatakamata visigino, wachawi watakamata visigino, nguvu za giza zitashambulia visigino, majini na mapepo yatashambulia visigino, washirikina, wapunga pepo, wapandisha mapepo watashambulia maeneo ya visigino. Huu ni ulimwengu wa roho wa miguu na hatua zako katika ulimwengu wa roho zitashambuliwa. Hatua zinaweza zikashikiliwa, hatua zinaweza zikafichwa, hatua zinaweza zikazuirika, hatua zinaweza zikakwama. Yule joka amesimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, amekuja kuzuia hatua za miguu yako. Lakini Biblia inasema uzao wa mwanamke utamponda kichwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Uzao wa mwanamke utamponda kichwa. Sasa hapa tunaambiwa mimi na wewe, siku zote silaha za kupondea huwa sio silaha dhaifu, ni silaha nguvu, zenye nguvu, zenye uzito. Naongea na wapambanaji hapa. Unapoambiwa ponda, huwezi ukaponda kwa silaha dhaifu. Lazima uponde kwa silaha yenye uzito, uingie nayo katika ulimwengu wa roho. Nikupe baadhi ya silaha zenye uzito wa kuponda ponda kichwa cha huyo joka. Sasa hatumpondi joka peke yake, wana wa majoka ponda vichwa vyao, miili yao na mkia wake wa kokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha chini. Hawa ni malaika walioasi pamoja naye. Ponda anzia kichwani mpaka kwenye miguu yao, wana wa lile joka, watoto wa yule joka, Kizazi cha yule joka ambao ni wachawi wote, waganga wote, washirikina, wabashiri, wasihiri, wapandisha mapepo, walogao kwa kupiga mafundo, unaowajua na usiowajua, ila kuonekana kwao wana sura na mfano wa lile joka. Kuonekana kwao wana sura na mfano wa lile joka. Laiti ungelijua ya kwamba ninapomuona ameingia, wameingia na wingi wa wachawi. Napomuona amekaa, amekaa na wingi wa wachawi. Napomuona amejificha, yule nyoka hayuko peke yake. Usingefanya maombi yenye uzembe, ungefanya maombi yenye nguvu. Ndio maana unaona mahali popote anapoonekana vita ni kubwa kwa huyu mtu. Vita ni kubwa. Akionekana kwenye tumbo la uzazi, si tunaoombea wakina mama, vita ya tumbo la uzazi ni kubwa. Maombi yakichelewa watang'oa na kizazi akiwa hata hajaolewa. Wanasema ni bora tuokoe kimojawapo, hali ni mbaya, tukimuondolea hichi kizazi atakuwa na hali nzuri. Anaanza kuishi maisha ambayo yana mashaka mashaka. Akiolewa, siri kubwa ya mama akiolewa azae, wakwe watamdai, vita itakuwa kubwa. Wanachotafuta ni kupambana na mumewe atoke sasa kwenye ile ndoa, akatafute uzao nje ya ile familia ambayo si mapenzi ya Mungu. Naongea na wamama hapa, naongea na wanawake hapa. Waking'oa uzao ambao ni aina yote ya mafanikio ulio nayo, hali yako itakuwa mbaya hapa mjini. Kizazi kinaweza kikang'olewa kabisa. Kwa nini? Kuna matatizo yaliingia. Okay, silaha mojawapo nayokupa sasa iko fimbo ya chuma. Zaburi sura ya 2 mstari wa 9. Ponda kwa kutumia fimbo ya chuma. Zaburi sura ile ya 2 na mstari wa 9. Zaburi sura ile ya 2 na mstari wa 9. Haleluya. Tusome kanisa. Utawaponda kwa fimbo ya chuma. Rudia tena. Utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Weka pause. Utawaponda wakina nani? Majoka, wana wa majoka na watenda kazi pamoja naye. Utawaponda kwa fimbo ya chuma, utawavunja vunja kama chombo cha mfinyanzi. Chombo cha mfinyanzi, mfinyanzi huwa anatengeneza vyombo vyake kwa kutumia udongo. Chombo cha udongo kinavunjika haraka. Maana yake mavunjiko yao kuanzia sasa ni ya haraka katika jina la Yesu. Ni ya haraka katika jina la Yesu. Sema amen yenye ushindi. Sema tena. Utawavunja vunja kama chombo cha mfinyanzi. Maana yake kamata, vunja kila kitu walicho nacho bila kuwaonea huruma. Askari anapopigana vita hana huruma na adui, kwa sababu adui anapokuja kwako anakuja kuua, kuchinja na kuharibu. Usimuonee huruma, haijalishi ni nani amekuja na hiyo sura, wewe ponda ponda. Haleluya, haleluya. Silaha ya pili, jiwe au mawe makubwa katika ulimwengu wa roho. Jiwe ni Yesu mwenyewe. Biblia inamuita kama jiwe kuu la pembeni. Kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ile ya 21 na mstari wa 44. Tumia jiwe kubwa la pembeni, jiwe kuu la pembeni. Tumia mawe kama silaha za vita. Nitakupa mifano yake. Huwezi kumshughulikia joka kubwa namna hiyo kwa kasilaha kadogo. Lazima uwe na silaha kubwa za maangamizi. Haleluya, haleluya. Na hizi silaha zote tunazozitumia, Biblia inasema zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome zao. Amen. Haya, tusome. Naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vipande vipande, Na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tiki tiki. Sema nimeelewa. Ambaye naye aangukae juu ya lile jiwe, haijalishi litaendaje, wakidondoka juu yake, Biblia inasema hilo jiwe atavunjika vipande vipande. Amen. Likimuangukia litamsaga tiki tiki, halitabakiza chochote. Biblia inasema Yesu ni mtu wa vita. Yeye anaijua vita, mwanzo wa vita na mwisho wa vita, vita ya ndani na vita ya nje, vita ya muda mrefu na vita ya muda mfupi. Yule joka na watendakazi wake, natangaza kupitia madhabahu hii jioni ya leo, atavunjika vunjika, atasagika sagika, tiki tiki, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya waombaji, haleluya. Tena tuone ushindi wa Joshua alipokuwa vitani. Kitabu cha Yoshua sura ile ya 10 mstari wa 11. Joka kubwa lazima uliangamize kwa silaha kubwa kubwa, uwe nazo za kutosha. Yoshua sura ile ya 10 mstari wa 11, tuanze kusoma. Kisha ikawa hapo walipokuwa wakikimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa wakitelemka Bethi Haron, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa. Rudia tena, ndipo Bwana aliwatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hadi kufikia Azeka, nao wakafa. Rudia, nao wakafa. Rudia tena, nao wakafa. Aha, hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga. Sema amina. Itaeleweka tu. Haleluya. Ayubu sura 38. Bado niko kwenye mawe tu. Hapa tunaona Bwana aliwatupia mawe. Kwa tuna uwezo wa kumwagiza Bwana anapoingia kazini kupigana vita, akawatupia na mawe makubwa wakafa. Amen, amen. Haleluya. Ayubu 38 mstari wa 22 mpaka wa 23. Ayubu 38 mstari wa 22 mpaka wa 23. Nipe mistari yote pamoja kwenye ubao. Ayubu 38 mstari wa 22 na wa 23. Okay, tusome. Je, umeziingia ghala za seruji au umeziona ghala za mawe? Weka pause kidogo. Umeingia kwenye nini? Kwenye ghala. Iko ghala, store kubwa ya kutunzia silaha. Ehe. Je, umeingia? Tunaambiwa ingia. Yani je, mshangao. Mungu anatushangaa mpaka leo hatujaingia kwenye ghala za seruji. Au umeziona ghala za mvua ya mawe? 23. Nilizowekewa akiba. Rudia tena, nilizowekewa akiba kwa wakati wa msiba. Rudia tena, nilizowekewa akiba kwa wakati wa msiba, kwa siku ya mapigano ya vita. Sema amina. Haya mawe yako kwenye ghala tuliwekewa sisi, ila mbingu inatushangaa. Hivi kwa nini mpaka leo hamjaingia kuchukua? Mpaka leo hii kwa nini hujaenda kwenye zile ghala ukachukua? Na ziliwekwa maalum kabisa kwa ajili ya misiba yao, kwa ajili ya siku ya mapigano ya vita. Kama huyo joka amekuja na vita, mshambulie. Ndio maana watu wanaouaga machatu wanayaua kwa mawe makubwa, na wanaobeba wanakuwa wengi, wanamgawana pande zote mpaka wanammaliza. Sema amina, sema amina. Kila mtu anabeba tofali kubwa, jiwe kubwa, Mpaka wanammaliza. Siku ya misiba ya wachawi ni leo, majoka ni leo, waganga ni leo, washirikina ni leo, walioutesa ukoo, waliolitesa kanisa, waliotesa maisha yako, majoka yaliyokuja kwa watoto wako. Kazi mojawapo ya silaha ya vita inaitwa mawe, ni siku ya msiba. Jamani, sisemi neno langu, nasema neno la Bwana kama lilivyoandikwa. Na Biblia inasema Mungu uliangalia neno lake na kulitimiza. Si la kwangu, ni la Mungu. Amen, amen. Amen, amen. Kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 18 mstari wa 13 mpaka wa 22. Zaburi ya 18 mstari wa 13 mpaka wa 22. Zaburi ya 18 mstari wa 13, tutasoma kwa haraka kidogo. Tuanze kusoma. Bwana aliunguruma kutoka mbinguni, yeye aliye juu akaitoa sauti yake, mvua ya mawe na makaa ya moto. Ongezea, mvua ya mawe na makaa ya moto. Tuendelee. Akaipiga mishale yake akawatawanya, naam, umeme mwingi sana akawatapanya. Ndipo ilipoonekana mikondo ya maji, misingi ya ulimwengu ikafichuliwa. E Bwana, kwa kukemea kwako, kwa mvumo wa pumzi ya puani mwako, alishukia kutoka juu, akanichukua na kunitoa katika maji mengi. Akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu, na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Weka pause kidogo. Ilitumika silaha ya makaa, silaha ya mvua ya mawe, si ndio? Ndio iliyotumika. Lakini Mungu akamtoa kwenye maji mengi, akamuokoa na adui mwenye nguvu na wale wanichukiao, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Mungu akutetee, Mungu akupiganie. Mungu ana uwezo, Mungu ana nguvu sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa unapopambana, unaingia kazini, haya mawe yakusaidie, yakusaidie. Nakupa mstari mwingine, kitabu cha Yeremia sura ya 50 mstari wa 25. Na leo tutawaponda ponda bila kuwaonea huruma. Ngoja nikupe siri hii kabla hauja, ngoja tusome kwanza Yeremia 50:25. Tusome. Bwana amefungua akiba yake ya silaha, naye amezitoa silaha za ghadhabu yake. Maana Bwana, Bwana wa majeshi, ana kazi atakayofanya katika nchi ya Wakaldayo. Weka nukta kidogo. Bwana amefungua akiba ya silaha. Jamani, kuna akiba za silaha hatujazitumia. Yamkini kuna makombola, kuna mabomu makubwa. Bwana amefungua akiba ya silaha yake. Tulipoenda kwenye zile gala, Bwana akatufungulia tukaingia. Haleluya. Naye amezitoa silaha za ghadhabu yake. Maana Bwana, Bwana wa majeshi, ana kazi atakazofanya katika nchi ya Wakaldayo. Sema amina. Mama mmoja akanisimulia habari ya vita kubwa aliyonayo kwenye maisha yake. Tukampa hizi silaha za vita kubwa. Nikamwambia kama vita ni kubwa namna hii, ngoja na sisi tukupe silaha kubwa. Amen. Amen. Mistari yoyote ya kibiblia utakayoitumia wewe kupambana naye, Hiyo ni silaha kubwa sana. Na kazi ya silaha ni kuangamiza na kuua, kuponda ponda, hawezi kubaki salama. Maana kazi mojawapo ya haya mawe ni kuachilia misiba. Amen. Tukaomba na huyu mama, tukaingia katika ulimwengu wa roho wa mapambano aliyo nayo. Alipoenda nyumbani akatumia hii mistari niliyokupa sasa. Akasema, mwalimu, niliomba, nilikuwa na hasira na wale wanaonitesa mimi na watoto na familia yangu. Baada ya muda akalala. Kumbe amtesaye na kumshambulia vile ni jirani yake. Sasa wakati anatupa yale mawe makubwa, anamwambia na Bwana nisaidie kama ulivyomsaidia Joshua. Yale mawe yakaingia nyumbani kwa yule mama. Yule mama aliona mawe makubwa. Habari hii tuliijuaje? Yule mama akanipigia simu akaniambia, mwalimu, watoto wa kike wa jirani yangu wamekuja alfajiri na mapema wakanigongea mlango. Wakaniambia hivi, kwani mama yetu amekukosea nini? Yaani ndio swali la kwanza, si salamu. Mama yetu amekukosea nini? Mbona uganga wake ni mzuri? Mbona ushirikina wake ni mzuri? Ndio unatufanya sisi tunasoma na tumejenga. Kwani mama yetu amekukosea nini? Yule mama akawauliza, mbona siwaelewi? Mnazungumzia nini? Mama amesema hivi, mawe makubwa yalikuwa yana moto mkali, yalikuwa yanatoka nyumbani kwako yanaingia nyumbani kwetu, yamemponda ponda mama kuanzia kichwani mpaka mguuni. Hivi tunavyoongea mama hajiwezi. Wakamtafutia usafiri, wakampeleka hospitali, pima kila kitu, hawaoni chochote. Baada ya siku 3, 4, 5 mbele, msiba wa mchawi. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Au wewe uelewi? Unaelewa uelewi? Akiwa wa kiume sema ni wale wale. Mambo ya Walawi. Leo kumekucha hapa. Hilo jiwe halitasaza chochote. Chochote. Mambo ya Walawi sura ile ya 20 mstari wa 17. Jamani, kwenye madhabahu ya Mungu kuna akiba ya silaha. Mwambie Baba, zile akiba za silaha ambazo sijawahi kuzitumia ziingie kazini. Sema amina, sema amina. Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 17. Tusome kanisa. Tena mwanamme naomba mstari wa 7. Mambo ya Walawi sura ya 20. Walawi sura ya 20 mstari wa 7. Hem, tuone wa 7. No. Ngoja niuhakikishe. Awe wa kike, awe wa kiume, kufa lazima afe tu. Bado kidogo naomba. Itakuwa mstari wangu wa mwisho huu, alafu tuombe. Mstari wa 27. Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 27. Amen. Tusome. Na mtu tena mwanamme au mwanamke aliye na pepo, aliye mchawi, hakika atauawa. Watampiga kwa mawe, damu yake itakuwa juu yao. Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Tusimame karibu praise, watupe wimbo wanaosikia ndani ya mioyo yao. Atauawa kwa mawe, apigwe kwa mawe, awe wa kike awe wa kiume. Biblia ile ya Kiswahili cha kwangu inasema, na mtu mume au mtu mke aliye na pepo, aliye mchawi, hakika atauawa, watapigwa kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao. Manake sisi hatudaiwi Sisi tumetumia silaha za maangamizi. Sisi tumetumia silaha za vita. Sisi tumelitumia neno la Mungu kama lilivyoandikwa. Amen. Haleluya, haleluya. Karibu.
Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza, hakuna usilo, hakuna usiloweza. Bwana, hakuna usilo,
Imba, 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 imba.
weza. Hakuna usilo, hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Weza. Hakuna usilo, hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Yanawezekana usiloweza. Hakuna usilo, hakuna usiloweza. Hakuna usilo, hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana.
Ongeza sauti yako ya kuimba.
Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Yesu, hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Usiloweza. Hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Haleluya, hakuna, hakuna, hakuna,